Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Kazi iendelee.
Awali ya yote, naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima wa afya tukaweza kukutana katika hafla hii ya ufunguzi wa wiki ya kitaifa ya ubunifu kwa mwaka huu 2022. Lakini kabla sijaendelea mbele, naomba niwape salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu yeye ndiyo mgeni rasmi katika shughuli hii. Mlimwalika, naomba niwahakikishie kwamba alikubali mwaliko wenu, lakini kwa sababu mbalimbali hasa katika kipindi hichi ambacho tupo hakuweza kuhudhuria yeye mwenyewe, lakini pamoja na picha yake kuwepo, na yeye mwenyewe yupo kwa kupitia mimi msaidizi wake. Anawasalimu sana na anaambia kwamba mhisi kwamba tuko pamoja. Lakini naomba pia nichukue fursa hii kumjibu kidogo tu salamu za kaka yangu pale Bwana Mpoto kuhusiana na samaki wa Royal Tour. Salamu nitazipeleka, lakini mimi nilisikia kwamba waligundua kwamba ni mjamzito, kwa hivyo wakamrudisha baharini ili akaongeze samaki, lakini salamu nitazipeleka ili tupate majibu ya uhakika. Ndugu washiriki, natoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kunialika niwe mgeni rasmi katika shughuli hii. Aidha, naishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuona umuhimu wa kuiandaa shughuli hii ambayo ina umuhimu mkubwa katika kufikia malengo ya serikali zetu ya kuhamasisha na kushajiisha ubunifu ili iwe chachu ya kuongeza kasi na ufanisi katika sekta zote za maendeleo nchini. Kwa hakika nimeridhika na kutiwa moyo sana na mambo mbalimbali niliyoyaona wakati nikiyapitia mabanda ya maonesho hivi punde, yakionyesha hatua kubwa iliyofikiwa katika ubunifu wa bidhaa tofauti na utoaji wa huduma kwa kutumia teknolojia mbalimbali za kisasa. Naipongeza sana kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya bidhaa na ubunifu kwa kazi nzuri na kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa vizuri. Kadhalika, natoa shukrani kwa washiriki wote, taasisi na wananchi wote waliohudhuria na kuchangia katika kufanikisha shughuli hii. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar, zinatambua umuhimu wa kuandaa mazingira yatakayowezesha kuibua ubunifu na kuandaa mazingira ya kuibua ubunifu miongoni mwa Watanzania kwa lengo la kutumia ubunifu huo na teknolojia mbalimbali katika kuongeza kasi na kuleta ufanisi katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo na kurahisisha utoaji wa huduma pamoja na uzalishaji wa bidhaa zenye ubora. Kwa maneno mengine, malengo ya serikali zetu ni kuweza kuibua, kutambua na kuendeleza ubunifu na teknolojia hapa nchini na kuhamasisha matumizi yake katika kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili katika masuala ya kijamii na kiuchumi. Kwa hivyo, hatua hii ya kuanzishwa kwa mashindano ya kimataifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu yanayokwenda sambamba na maadhimisho ya wiki ya ubunifu tunayoyafungua leo hii ni kielelezo cha jitihada za serikali katika kuendeleza ubunifu. Kupitia shughuli hii, Wabunifu na wavumbuzi chipukizi nao wanapata fursa ya kutambulika na kuonesha kazi na vipaji vyao sambamba na kujifunza zaidi kwa wenzao wenye uzoefu na waliobobea. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa mara nyingine napenda kuishukuru Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP na wadau wengine wote mlioweza kushirikiana katika kuandaa shughuli hii ambayo kwa hakika imefanikiwa sana. Nawapongeza sana washiriki wote na washindi wote watakaoweza kufikia katika hatua hii ya juu ya kutambulika kazi zao. Hongereni sana. Natoa wito kwa wananchi wenzangu, tuhamasike kushiriki katika kuonesha vipaji tulivyobarikiwa na kuweka mkazo katika matumizi ya teknolojia mbalimbali. Nitumie fursa hii kuwahimiza na kuwahamasisha wananchi wa mkoa huu wa Dodoma pamoja na mikoa jirani kuja kuyatembelea mabanda ya maonesho yaliyoandaliwa katika uwanja huu wa Jamhuri kwa lengo la kuonesha na kuona ubunifu na teknolojia mbalimbali katika maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu na Maonesho ya Sayansi na Teknolojia kwa mwaka huu wa 2022. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, nimefurahishwa na ubunifu wa kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema ubunifu kwa maendeleo endelevu. Ni dhahiri kuwa kauli mbiu hii inalenga kuwahamasisha Watanzania katika ngazi mbalimbali kufanya jitihada za kubuni utengenezaji wa bidhaa na kutumia teknolojia zenye kuchangia ukuaji wa uchumi hasa wa viwanda na kufikia hatua ya maendeleo endelevu. Hatua hiyo ina mchango muhimu katika kufikia dhamira ya serikali zetu kuimarisha uchumi na kuongeza fursa nyingi zaidi za ajira nchini. Matarajio ya serikali ni kwa ubunifu na teknolojia zinazoibuliwa na wabunifu na wagunduzi nchini zitaongeza tija katika uzalishaji wa malighafi kwa ajili ya viwanda, kuongeza thamani ya bidhaa zinazozalishwa pamoja na kuboresha na kurahisisha utoaji wa huduma katika nyanja mbalimbali. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kwa kutambua na kuthamini umuhimu wa mchango wa ubunifu na teknolojia, Serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tumekuwa tukifanya jitihada mbalimbali kwa lengo la kuhamasisha na kuendeleza ubunifu na teknolojia katika sekta ya umma zikiwemo taasisi za serikali pamoja na sekta binafsi. Tunafanya hivyo kwa kuamini kwamba ubunifu pamoja na kufanya tafiti mbalimbali zenye lengo la kutafuta ufumbuzi wa changamoto tulizonazo ni vichocheo muhimu vya maendeleo kiuchumi na ustawi wa jamii kama ilivyobainishwa katika mipango yetu mikuu ya maendeleo Tanzania Bara na Zanzibar na serikali zetu zote mbili. Serikali zetu zote mbili zimeazimia kujenga uwezo wa ndani kwa kuendelea kuwekeza katika rasilimali watu, miundombinu na vifaa vya kisasa vya utafiti na ubunifu, pamoja na kuimarisha mahusiano kati ya taasisi za sayansi na teknolojia na pia sekta ya viwanda. Matunda ya jitihada za serikali katika utekelezaji wa malengo hayo na hatua zinazochukuliwa yote yanabainika kupitia mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, ambapo jumla ya wabunifu wachanga 2785 wameweza kuibuliwa mwaka huu. Imearifiwa kwamba miongoni mwao wale walio mahiri zaidi 200 Wanaendelezwa na serikali. Lengo ni kwa ubunifu na teknolojia zao walizozizalisha ziweze kufikia hatua ya kupelekwa sokoni na kutumika, na hivyo kuongeza fursa za ajira kwa vijana na kuchangia pato la taifa. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, sisi wa fani mbalimbali za ufundi na teknolojia Zanzibar. Kadhalika, serikali kwa ushirikiano na serikali ya India imeanzisha kituo cha kutengeneza vifaa vya umeme vinavyotumia nishati ya jua ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo zaidi kwa kina mama wenye elimu ya chini na wale waliokosa fursa kabisa kwenda shule. Vile vile kituo cha kuendeleza wajasiriamali kimeanzishwa eneo la Mbweni Zanzibar, ambacho kinatoa mafunzo ya ujasiriamali na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Kituo hiki toka kuanzishwa kwake kimetoa mafunzo kwa wananchi wengi wakiwemo vijana na akina mama ambao wengi wao wameweza kujiajiri wao wenyewe. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nilipokuwa natembelea maonesho, nimeshuhudia vile vile mafanikio ambayo wabunifu wetu kwa upande wa Tanzania bara wameendelea kuyapata, zikiwemo kazi za ubunifu ambazo nimeelezwa kuwa zimefikia hatua ya kuingia sokoni na kuanza kutumika. Miongoni mwao ni mfumo wa kuzuia msongamano kwenye huduma za umma ambao umeanza kutumika katika maeneo ya huduma kama hospitali ya taifa ya Muhimbili, mfumo wa kulipia maji kabla ya matumizi kwa kutumia kadi janja, na ubunifu wa kiti maalum cha magurudumu matatu cha kutumiwa na watoto wenye tatizo la uti wa mgongo. Hiyo ni mifano michache tu kati ya mizuri na kazi nzuri zilizofanywa na wabunifu wetu ambao ni wajibu wetu kuwapongeza na kuwaendeleza. Ni matumaini yangu kwamba maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa na maonesho ya mwaka huu yataibua zaidi ubunifu na teknolojia zitakazokwenda kujibu na kuleta ufumbuzi wa changamoto za kiuchumi na kijamii tunazokabiliana nazo katika shughuli zetu za kila siku. Aidha, niwaahidi kuwa serikali itaendelea kujenga mazingira ya kutoa fursa ya kuibua wabunifu zaidi na kuwaendeleza kwa lengo la kuchochea kasi ya maendeleo na kuimarisha maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii. Tutafanya hivyo kwa kuzingatia mifano katika nchi nyingine zikiwemo China na India ambazo katika miaka ya karibuni zimeweza kupiga hatua kubwa za maendeleo baada ya kuwekeza zaidi katika shughuli za ubunifu na teknolojia hasa kwenye vituo vya elimu ya mali na ujasiriamali. Labda hapa niseme tu niongeze kwamba kuanzia mwaka 2019 China imeweza kuiongoza dunia katika ubunifu na kusajili alama za patent duniani, nafasi ambayo ilikuwa ikishikwa na mataifa mengine makubwa, lakini kuanzia 2019 wao wameshika nafasi hiyo ya kwanza. Mbali na kusaidia ukuaji wa uchumi kwa mataifa hayo, hatua hii imetoa mchango mkubwa katika upatikanaji wa ajira pamoja na kuvutia wawekezaji wa kigeni kuweza kutoa fursa za ajira kwa wenyeji kutokana na ujuzi walionao. Kwa hivyo na sisi tutachukua kila hatua kuona malengo yetu ya kuhamasisha ubunifu na teknolojia yanafanikiwa. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nalipongeza kwa dhati Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwa mchango wake mkubwa katika kushirikiana na serikali na kuendeleza shughuli za ubunifu na teknolojia hapa Tanzania. Namuomba Mkurugenzi Mkazi Bi Christine Musisi kwa niaba ya UNDP apokee shukrani zetu hizo. Vile vile natoa pongezi kwa Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Kwa jitihada zao katika kusaidia usimamizi wa utafiti mbalimbali nchini na kuzishauri serikali zetu kuhusiana na masuala yanayohusu sayansi, ugunduzi na teknolojia kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Serikali itaendelea kuijengea uwezo wa kifedha na kitaalamu COSTECH ili iweze kusaidia zaidi shughuli za utafiti na ubunifu nchini kwa faida ya wananchi wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano. Kabla ya kumaliza hotuba hii, naomba nitoe wito katika mambo mawili tu ya msingi. La kwanza, naomba nitoe wito kwa vyuo vyetu vya elimu ya juu kujiimarisha katika tafiti ili kupata maendeleo katika ugunduzi na katika ubunifu utakaozisaidia nchi zetu, kwa sababu vyuo vikuu kazi yao ya msingi ni utafiti. Kwa hivyo tujiimarishe katika maeneo hayo na kuwa na sera bora za tafiti ambazo zitawasaidia na kuwashajisha wabunifu na wagunduzi mbalimbali haki zao na waweze kufaidi pia matunda ya kazi zao. Lakini la pili, naomba nitoe wito kwa wizara kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama BRELA na ZBPRA kule Zanzibar kuandaa mikakati maalum ya kulinda kazi mbalimbali hizi za ubunifu, kwa sababu dunia siku hizi kila kitu kimekuwa kijanja, na ujanja mkubwa umekuwa katika kuchukua kazi za wengine. Nchi mbalimbali zimepata maendeleo makubwa kwa sababu ya kuwa na mikakati madhubuti ya kulinda kazi za wabunifu. Kwa hivyo ni vyema kuwasaidia, kuwa na mikakati ya kuwasaidia kujua namna gani na hatua gani za kulinda hizi kazi za ubunifu, kwa sababu bila kuzilinda zitakuwa hazina maana. Watavuja jasho lakini hawatopata tija ya jasho lao. Kwa hivyo mimi nitoe wito kwamba tujitahidi kadri tunavyoshajiisha, lakini na pia tujitahidi kuwa na mikakati madhubuti katika eneo hilo. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na ndugu wananchi, malizia hotuba hii kwa kutoa shukurani zangu tena kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuiandaa shughuli hii na kunialika kwa mgeni rasmi katika ufunguzi. Nawapongeza tena washiriki wote na nawashukuru wale wote waliochangia katika kufanikisha shughuli hii. Nawashukuru viongozi wa dini, wanahabari na vikundi vya burudani kwa mchango wao katika kufanikisha hafla hii ya ufunguzi wa maonesho haya. Baada ya kusema hayo, nachukua fursa hii kutangaza rasmi kwa maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu Kitaifa na Maonesho ya Kitaifa ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu kwa mwaka 2022 yamefunguliwa rasmi.
Asante, naomba tusimame.
Asanteni.